Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kuna tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole tena mwaka 2023 kwake naona umeanza vizuri kweli kweli, japokuwa yeye mwaka huu anaanza kuona kama vile umeanza kuwa na nuksi. Tunafahamu mwaka jana, kama sio mwaka jana mwanzoni, ilikuwa ni mwaka juzi mwishoni. Kuna mdada mmoja hivi yeye alikuwa anapandisha mashetani na yale mashetani alikuwa anasema kwamba yanamhitaji Juma Lokole, yanahitaji yeye ameelekezwa, anataka olewe na Juma Lokole, vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa ni mengi sana sana sana, na wakaenda mpaka kina Koshamte wakaanza kuongelea kwamba ikabidi wasimamie kama familia kina Koshamte, kina Mama Dangote, wakasema kijana wetu sasa hivi hajajipanga kuoa. Kwa sasa nyinyi kama mmekuja mnataka muolewe na Juma Lokole, inakuwa sio vizuri, kwa sababu kijana atawalisha nini? Hana kitu chochote. Na yale akawa anasema kwamba sisi tuko tayari hivyo hivyo, tutataka kama ni kuishi, kama ni kula, tutajua sisi tunafanyeje. Lakini kumbe yule mdada alikuwa ni wa mchongo, alikuwa anamtaka Juma Lokole na wala hakuwa nayo maluani hayo mashetani, hakuwepo nayo. Sema tu alikuwa anamtaka Juma Lokole, akabidi apitie njia ya kwamba anakuwa anapandisha mashetani ambayo anakuwa anamtaka Juma Lokole. Juma Lokole kwa kipindi kile kiukweli alipaniki kweli kweli, lakini sasa ikiwa ni siku 12 leo, siku 12 amejitokeza mwingine tena, mwanamke ambaye yeye pia analia na anatamani kuolewa na Juma Lokole. Ni jambo la heri kiukweli, kwa sababu ukiona inafikia hatua mpaka wanawake wanatumia kila njia, kila mbinu ili waweze kukupata, basi ujue unapendwa kweli Juma Lokole. Juma Lokole unapendwa kweli kweli, na inabidi ukubali, haitaki tena uanze kukataa, uanze kupinga, haipendezi kwa kweli. Mimi nakwambia tu jamani, huyu mwanamke kwa mfano, huyu mwanamke jicho jicho kweli, mtoto ukimwangalia jicho linalita, ukimwangalia mtoto unasema kwamba yes mashallah, lakini watu wengine wanasema kwamba eti huyu mwanamke atakuwa akili yake haiko sawa, kwamba akili zake kidogo wanaziona haziko poa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo huyu mwanamke yeye amekuja na anasema kwamba anataka kuolewa na Juma Lokole, anampenda sana Juma Lokole. Hebu tuangalie kwanza video na Juma Lokole hapa amekuja akapinga kweli kweli.
Nataka kuwa mkwe wetu, si ndio? Bi Ashura
Ndiyo, nataka niolewe, nataka niolewe na Juma.
JUMA Lokole.
Mm.
Juma bahati ndugu yangu, mwanamke jicho jicho, muangalie Juma kuone.
Mzuri, dada ya watu mzuri.
Mashallah, pambe
Ah,
Anitaki Juma, nimeshamtext ananijibu.
sasa wewe una vigezo gani Juma ambavyo havikuvutia? Nikakuvutia nini na nini?
Yes, mimi nataka tu mume.
ya, lakini
Eh,
Kwa nini ni Juma?
Juma unampenda.
Mm-mm. Kwa nini Juma?
nampenda, nampenda Juma.
Eh,
Madhaifu, mpungufu, si ajali.
kweli.
Yes baby.
Okay, safi sana.
Umekubali si kwa wifi zako.
Ndiyo Daisha, nimekubali.
Jamani dada, lakini ni mzuri, ana macho mazuri. Hem, nikuone vizuri jamani. Kwisa, hebu kwanza mwambieni Juma Maimartha,
Aoe,
Anitaki, eti anitaki.
mchumba huyu anamtaka Lokole, hataki mali shinko. Mali yako nini na nini umesema?
safu tu ana swali.
Kabla tuangalie video, Juma Lokole yeye akaja akasema kwamba he, mbona samaki kampenda mvuvi, afa akacheka. Mwaka huu nimeanza vibaya kama Manara jamani. Mwaka huu umeanza vibaya kama Haji Manara jamani. Ke? Aise, hapana. Aunty Ezekieli akaja akacheka kweli kweli, akasema kwamba na bado. Juma Lokole akaja kumwambia kwamba nilitaka kushangaa usitie neno na wewe. Nilitaka kushangaa usitie neno kabisa wewe. Hapana. Lakini ndio hivyo, huu mwaka umeanza vibaya kwa upande wangu kwa sababu inaonekana wanawake asubuhi asubuhi hii wanataka kunijazia watu. Lakini Juma Lokole ukubali tu, ukubali tu mzee baba, hamna namna. Huyu mwingine anasema kwamba Juma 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 nakuita mara tatu, tayari umeshapendwa, inabidi ufanye kitu. Wasema sema ndugu yangu, dada ana jicho la kuiona, ya kuiona kesho, fanya wewe tu Juma Lokole. Wasema watu ambao hawana visogo huwa wanakuwaga hawana akili vizuri. Huyu mwanamke ana kisogo. Dida Shaibu akaja sema kwamba nimekumbuka Amina wa Kimara ghafla, yule mdada ambaye alikuwa anasema ana maluani, ana mashetani. Nimemkumbuka kwelikweli, maana naye pia alijua kututisha, alijua kututisha kwelikweli. Kwa wanazidi kujileta wengine. Huyu hapo kamanda Mzee Mkavu akasema kwamba Juma wa Mbappe tayari amesha Ameshakutwa na kitu huku. Wasema ila ni kazuri kenyewe, sema akili tundo maskini MB ni chache zina load bado. Wasema kakosea huyu dada jamani. Shamsa Ford anamwambia amekosea sana huyu dada. Wasema kwamba Juma huyu Juma wetu wa hapa Bongo, mke wa Mbappe au Juma yupi anayetakwa na huyu mwanamke? Juma mke wa Mbappe. Wasema kwamba mdada ni mzuri kujizalilisha tu jamani. Sio kwamba Bonta saluni kumtafutia mdogo wangu Nati katoa macho hivyo jamani, hapana. Wasema kwamba anasema ana bapa la kichanga. Juma jicho lipo ila mgongo hana. Wasema liwalo na liwe, tunataka harusi Juma Lokole. Mimi taisimamia hii ndoa yako. Mkali wenu akasema kama kaka, turushie mzigo sisi huku. Kama wewe umekushinda. Wasema sio kwa bichwa hilo jamani, usikubali Juma, bichwa limetuna kama nini sijui. Wasema kwamba Juma hivi kweli Juma hata kimoja unafikisha? Juma na mtoto jamani, sema watu waga wanamchukulia Juma kwa sababu ya umbea wake ambao umekisiri, wanahisi kama vile hana mpenzi. Juma ana mwanamke kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa ameoa, lakini kwa kipindi kile alikuwa bado ni dancer, alikuwa anacheza kwenye mamuziki yale, sima Twanga Pepeta, sima nini. Baadaye kabla hajaingia Wasafi, hajaingia WCB, alikuwa kwenye kazi hizo, lakini alipoingia kwenye umbea na yeye na mambo ya wanawake akapiga chini, yani hataki kuonekana yupo na wanawake, lakini ana mwanamke wake kabisa, hawezi akakosa. Wasema maneno yanaendana na upande wa nyuma wa kichwa chake. Wasema come and see this. Wasema mbuzi kafa kwa muuza supu. Wasema hicho kichwa tu nimegundua hayupo sawa, labda hajameza dawa kwa wakati. Wasema kwamba mimi mdogo wako nimekubali huyu wifi na kuomba umuoe mwaka huu. Okay. Ndoa ikadumu miezi mitatu iko ndoa hii ikidumu miezi mitatu niko pale Juma Lokole, niite mimi mwehu. Wasema wewe Juma Lokole oa, sisi tunataka wifi jamani, tunamtaka wifi yetu huyu anakupenda kwelikweli. Juma umependwa na mwanamke ambaye hana kichogo. Watoto utakaozaa watakuwa vilaza sana shuleni, yaani wakijitahidi sana ufaulu ni division 4 ya 32. Wasema wai Juma, ina maana kodi dawa yao hujamuona. Wasema nchi yangu raha sana ka aise, unatulia hivi mara Manara unaamka hiki Juma Lokole. Nchi ni ya moto kweli kweli. Mke wa Manara akakimbia mnyanduo, umezidi wewe sasa unamtaka Juma, itabidi wewe ndo uwe mme, maana karefti. Wasema au itakuwa ni Juma Mgunda yule kocha wa Simba, sio Juma Lokole, au ni Juma Jux na wala sio Juma Lokole. Sasa toba, nilijua Kajala, kumbe demu wa Juma, alafu huwa wanapeana zamu, sijui yule wa majini alifiaga wapi, alikuwa na kutaka yule mdada alikuwa na majini, alipitia wapi, mbona tukumuona tena? Sema Juma yani Mbappe akiona hii issue basi mtakuwa mmeachana. Wanasema kwamba itakuwa Juma Kaseja sio Juma Lokole jamani. Anasema nampa pole sana huyu, hajui alitendalo, maana Juma mwenyewe anayemtaka ni jinsia moja na yeye. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba mzuri ataje afanane na Woya. Juma chukua upeleke mjini. Jamani mwanamke ni mzuri Juma Lokole, uoe umchukue tu uishi naye. Juma Lokole ni mzuri na ni mrembo kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe, kugusa maandishi ya subscribe, tukia kengele gusa mara moja, kujakisha tunapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Chao.